Mtazamaji wa Umela Media, wambea wa Bongo huwa wanamsema wao, wanasema mtaachana tu, yaani pindi ambapo mnakuwa mnaingia kwenye mahusiano fulani basi watu wanakuambia hamna shida, tambeni sana, lakini mwisho wa siku mtaachana. Sasa hapo ndo huwa kuna kazi nzito ya kuhakikisha kwamba mtu unakuwa unatembea kinyume na malengo ya wambea wa Bongo. Wakati wambea wa Bongo wakiwaza kwamba nyie mnaachana kwenye mahusiano yenu, inakuwa ni kazi kwako kupambana kuhakikisha kwamba hamwachani ili wao kiroho kiweze kuwauma, lakini mwisho wa siku mkiachana mnakuwa mnawapa faida, na hii imeweza kutokea kwa Diva the Bawse. Huyu ni mtangazaji wa Wasafi Media, lakini vile vile ni moja kati ya celebrities ambao wanakuwa wanafuatiliwa zaidi. Amewahi kutamka kwamba yeye mahari yake ya kuolewa ni shilingi milioni 500 za Kitanzania, na bila hapo mwanaume huwezi kutoboa kwake. Lakini mwisho wa siku akabahatika kufunga ndoa na mwamba anaitwa Sheikh Abdurazak Salum, ambaye huyu naye mara baada ya kuwa amefunga ndoa akaamini kwamba amekwisha kupata kitu chema. Hali kadhalika kwa Diva the Bawse, naye pia akaweza kuthibitisha umma kwamba yeye amefunga ndoa, amekwisha kubadili hadi dini kwa ajili ya mwanaume ili tu mapenzi yao yazidi kuwa bam bam, na wale wanaotegemea kwamba wataachana basi watambue kwamba roho itaishia kuwauma. Lakini mwisho wa siku mambo yamekuja kuwa ndivyo sivyo. Waswahili wanasema ndoa ni milima na mabonde, lakini kwa Diva inaonekana kwamba milima imekuwa mirefu zaidi kuliko mabonde na tambarare, na hivi sasa amethibitisha wazi kwamba anapitia hali ngumu zaidi kwenye ndoa yake ambayo alifunga na Sheikh Abdurazak, na kwa hivi sasa hatamani tena na anajuta sana kuingia kwenye ndoa na mwamba. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha wazi kwamba mwanaume huyo hana huruma hata kidogo, na hivi sasa haamini anachokiona, na kama siku zingerudi nyuma basi asingefunga ndoa na yeye. Kwenye ukurasa wake wa Instagram hali kadhalika Facebook akawa ameandika ujumbe mrefu akisema kwamba wanaofanyiwa dua na waonea huruma sana, huruma. I feel very sorry for them. Kanzu unazovaa, maneno ya Mungu unayoposti, hizo so called dua, Sheikh Abdurazak Salum, huna Mungu kabisa, humwogopi Mungu kabisa. Nimejitahidi uwe mwema, uwe bora, ila you do anything for money, not only for what una, for that. Una roho ya ajabu, sijawahi kuona. Yan, I have a lot of share. I have a lot to share. I will share everything. I know everything and I will share one by one. Hata Diamond Platnumz hajawahi hisi nilikuwa nakuja kwenye kipindi moyo ukiwa na maumivu mengi. Very professional. Nilifanya show nikiwa napitia mengi sana nyuma ya mgongo. I said I'm gonna do it sababu never wanted my life to be affected with maisha yangu binafsi. Mungu ananiona. Mungu anajua, Mungu anasikia. Mungu huyu huyu aliniona wakati na kanyaga chupa. Tumepata ajali, upone wewe, mimi nitibiwe baadaye. Nilihangaika usiku kucha natafuta hela to pay hospital bills. Kila mtu alikuambia, alikukimbia na kukutenga, but I was there for you. Yaani ulivyo na matendo yako, Mungu tu ndio anajua. Mazito hayo. Sasa ni ujumbe wa Diva the Bawse akiwaambia Watanzania kwamba bana, mambo yamemfika shingoni na kwa hivyo sasa anajuta kuingia kwenye ndoa. Kipi ambacho Sheikh Abdurazak mwenyewe atakuja kuzungumza, kwa sababu hii ni story ya upande mmoja bwana, hatujui upande wa pili kimetokea kitu gani. Kupitia hapa hapa Umela Media, basi utajua kila kitu. Asante.